Zeni kama imeshakuwa fashion kutangaza ndoa katika lebo ya Wasafi. Alianza mwanamuziki Diamond kwa miaka mingi amekuwa akitangaza ndoa tangu mwaka 2018, amekuwa akituahidi ndoa 2019 na 2020 pia ametuahidi katika idi ambayo itakuja atakuwa katika ndoa. Na Rayvanny leo kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba anatamani kuoa kwa sasa hivi, kilichobaki ni ndoa. Ikiwa mwaka huu huu pia Rayvanny aliachana na mpenzi wake Faima maarufu kama Fahyvanny na wana mtoto mmoja, na ikiwa ni masaa 24 yamepita tangu tushuhudie harusi ya Esma ambayo ilifanyika siku ya jana. Siku ya jana kulikuwa na visa vingi pamoja na vimbwanga vingi sana, na maharusi walipendeza sana, Esma pamoja na Msizwa, na hata wageni nao pia walipendeza, kuanzia wasanii katika lebo ya Wasafi, Diamond, Lavalava, Zuchu, Rayvanny, Mbosso, na pia hata wale wageni ambao walialikwa walipendeza sana. Na moja kati ya wanawake ambao walisifiwa kwa kupendeza katika event ile ni Fahyvanny. Ukiingia katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter na Facebook, utakutana na picha nyingi sana za Fahyvanny, watu wengi wakimsifia kwa kupendeza sana siku ya jana. Sasa Rayvanny leo kupitia mtandao wa Instagram ameposti picha yake na kusema kwamba ndoa nasikia tamu mara chungu, sasa nachanganikiwa ni limao au sukari, mlo mloionja ndoa, yani mlooa na kuolewa, nipeni majibu, naoa, hashtag msinifokee. Hayo ndio maneno ambayo ameandika Rayvanny. Je, kwa hivi karibuni tumeona kuwa Diamond ametangaza ndoa sana, tumeona Mbosso ana watoto watano mpaka sasa hivi hajaoa, tumeona Lavalava hana dalili za kuoa. Je, ukimtazama Rayvanny na Diamond, je, kuna muoaji kweli hapa ama tu kutafuta kiki kupitia social media? Basi drop comment yako hapo chini katika sehemu ya uwanja comment, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare.